Tunaendelea na somo faida za kuishi maisha matakatifu. Faida za kuishi maisha matakatifu. The profits of living a holy life. Faida za kuishi maisha matakatifu. Na nilikwambia tangu jana, Mungu anawezesha watu kuishi maisha safi, wala hatuhitaji hadithi, ukweli tunao. Tunasema kwa ujasiri, hakuna wa kuhukumu jambo hilo. Mungu, namba 3, Mungu atakutumia kwa kila kazi njema. Mungu atakutumia kwa kila kazi njema. Hii ilikuwa ya nani? Mungu atakutumia kwa kila kazi njema. God will use you for every good works. Ukisha fuata njia hii na uishi maisha safi, clean life, Mungu atakutumia kwa kila kazi njema. Kwa maana halisi zipo kazi njema anazo Mungu. Ukahaba sio kazi njema, uasherati sio kazi njema, uongo sio kazi njema, kuuza pombe, bangi na vitu vya namna hiyo sio kazi njema, kuiba sio kazi njema, kuua sio kazi njema, kutumia kinywa chako kusambaza uongo, kuharibu miji ya watu, kuharibu watu, sifa zao, kuwachafua sio kazi njema. Zipo kazi njema Mungu anazo. Kwa hivyo ukishatakaswa ukasafishwa, ukawa naishi maisha safi ya kumpendeza, ni hakika, ni lazima itakuwa atakutumia kwa kila kazi njema. Sasa unaweza ukaona kwamba utakaso ni jambo la baraka sana kwenye maisha ya mtu. Ndio maana unapokuja kwa Yesu first, unakuja kwa Yesu kwa nini? Ukijiunga na kanisa hujaja kwa Yesu. Ya ukija kwa Yesu first, lazima umesikia Injili, lazima umesikia anaokoa, na lazima utakuwa unaamini kwamba anasamehe dhambi. Na kwa nini unakuja? Unataka uamini, alafu kwa sababu umeamini unakuja kwake akusaidie. Akusaidie nini? Asamehe dhambi na kuziondoa. Kabla hajakutumia anakusamehe dhambi, anakutakasa, anakuosha kwa damu yake. Akishafanya hayo, sasa unakuwa tayari kutumiwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wakija kwa Yesu ni wale waliolemewa. Kabla hawajalemewa huwa hawaji. Mtu anaweza kujiunga na kanisa lakini hajaja kwa Yesu kwa sababu hajalemewa bado. Lakini akishalemewa na dhambi ikamfikisha mwisho, huwa anaona vyema aende kwa yule anayetoa mizigo. Ndipo anakuja kwa machozi, ndipo anakuja kwa mawazo yaliyofika mwisho, kwamba naona nimeendelea lakini haiwezekani, nataka nije kwake. Yeye aliyesema njooni kwangu mliobeba mizigo mizito nami nitawaondolea. Anapokuja anawaza mizigo iondoke. Na Yesu aliye mwema, mwenye faraja, mwenye kutia nguvu, Anasema karibu mwanangu, anakusamehe bila malipo, anakutakasa bila malipo, anaziondoa dhambi bila malipo. Kisha unafanyika mwana wa Mungu. Kutokea hapo sasa anaweza kufanya kazi na wewe. Ina maana mpaka uiache kazi yako ya kwanza. Haukunielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uiache kazi yako. Kwa hivyo hakuna mtu anaokoka isipokuwa ameacha kazi yake ya kwanza. Ile kazi ya kuiba, ile kazi ya ukahaba, ile kazi ya uasherati, ile kazi ya kusambaza uongo mawe tatu nzima, ile kazi ya udanganyifu, ile kazi ya bangi, ile kazi ya sigara, ile kazi ya pombe, ile kazi ya ukahaba, ile kazi ya ulawiti, kazi ya usagaji na vyote. Unapoiacha ile kazi mbaya, kwa kuamini anaweza kukusamehe na kuiondoa. Anakupa kazi mpya kwenye ufalme wake. Na ndio maana mtu akiingia kwenye ufalme ana kazi ya kufanya. Nilipookoka Mungu aliniambia utanitumikia kuyalete mataifa kwangu. Alinipa kazi nilipoacha kazi ya kwanza. Ndio hii naifanya siku zangu zote, kwa sababu nilikuwa na kazi naifanya kabla ya kuja kwake. Ndio maana anasema ukijitakasa ukawa safi, kwa kuwa umeacha matendo ya zamani, kazi zako za zamani, sasa anaweza kutumia kwa kazi yote. Unaweza kuimba sasa, unaweza kuhubiri Injili, unaweza kusema anachokisema Mungu, maana yake unabii wa kweli. Unaweza kuanza kutafasiri ufunuo wa Mungu. Unaweza kuanza kuwaeleza watu mapenzi ya Mungu. Unaweza kuanza kutafasiri mapenzi ya Mungu. Unaweza kuanza kuponya wagonjwa. Sikiliza vizuri. Unaweza kuanza kufufua wafu sasa. Unaweza kuanza kufungua waliofungwa. Unaweza kuanza kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa sasa. Hiyo ni kazi tofauti na kazi ya kwanza. Unaweza kuanza kuambia watu habari za uzima wa milele. Unaweza kuwapa watu tumaini kupitia maneno yako. Kwa hivyo unapewa kazi mpya, kwa kuwa awali ulikuwa na kazi ambayo haikuwa ya Mungu, ilikuwa ni kazi ya joka wa kale. Yes. Kwa hivyo unapojitakasa, anapokusafisha, anakupa na kazi. Akikuacha unaweza kurudia kazi yako, anakupa kazi nyingine. Ndio maana utaanza kusikia niimbe, utaanza kusikia niwaambie watu waokoke. Au ulikuwa hausikii hayo zamani, kwa sababu ulikuwa na kazi nyingine. Usingefanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Inabidi kazi ya giza iondoke, kazi ya nuru iingie kazini. Kwa hivyo unaanza kufanya kazi kwenye ufalme mwingine na kazi tofauti na ile kazi ya ufalme wa giza. Yes. Mungu atakutumia kwa kazi, kila kazi njema. Na kwa Mungu hakuna kazi mbaya. Hata kufagia tu ni kazi njema. Kuimba ni kazi njema. Kucheza vyombo ni kazi njema. Kuambia watu waokoke ni kazi njema. Kuwashauri wasichana wakae vizuri ni kazi njema. Kuwashauri wazee walinde miji yao salama kwa Mungu ni kazi njema. Kuna kazi nyingi. Sasa wewe inashangaza kama utakuja kanisani na uendeleze kazi mbaya, wakati kwa Mungu kuna kazi mpaka zinakosa watu wa kufanya. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza kuongoza watu kurudi kwa Yesu waokolewe. Kama leo kuna mtu mmoja ameokoka hapa asubuhi ya leo, amekuja kwa Yesu, nimemaliza kazi yangu, kazi njema. Sasa ukitakaswa, ukishaacha mambo yako ya zamani, hizo zilikuwa ni kazi za shetani, ni utendaji wa giza. Ukishaziacha kabisa, umerudi kwa Yesu, anakukabidhi kazi mpya, mradi umekuwa safi. Huwezi kuchukua sufuria uliyopikia jana na ina ule uchafu uchafu haujasafisha ukapikia tena, si ndio? Mpaka uisafishe utoe uchafu alafu upikie. Ukiona mtu anapikia sufuria chafu, huyu ni mjinga sana. Hata usiposema amen, wewe ni mmoja wao. Huwezi kuchukua sufuria chafu alafu unapikia ugali tena, inakuwa na alama nyeusi nyeusi. Vipi? Eti ilikuwa imeungua na nikapikia tena ugali. Hauna akili hapo. Na Mungu naye anafanya kazi hivyo mpaka akuondolee zile kazi zote. Na Mungu huwa anaenda na mtu mpaka ile harufu ya mwisho ya sigara iishe. Anaenda na wewe mpaka harufu ya mwisho ya uzinzi iishe, harufu ya ukahaba iishe, harufu ya ulawiti iishe. Anakwenda na wewe mpaka ile harufu ya uongo ifike mwisho.
Alafu anakupa kazi mpya yenye harufu ya manukato, harufu njema ya ufalme wa Mungu. Hey, nasikia vizuri. Mwenzio nimepewa kazi, ndio hii naifanya. Sijui umepewa kazi gani. Ukitaka kujua umeingia kwenye ufalme, kuna kazi umepewa. Kama hujapewa bado uko nje. Huo ndio ukweli. Hata mtu anayeokoka tu leo leo tu, akiendelea na hii safari, kesho utasikia mtumishi wa Mungu, nifanye nini kanisani? Anasikia, haujamwambia. Mimi nilianza kufagia kanisa bila kuambiwa. Nilianza kuosha kanisa bila kuambiwa. Nilianza kwenda kwenye maombi bila kuambiwa na mtu. Sikuwahi kuelekezwa nenda kanisani uombe. Nilianza kuomba na mpaka leo ninaendelea hata kuja kwa Bwana. Nilipewa kazi, niombee kanisa langu, niombee taifa langu, niombee kanisa langu, watu waombee watumishi wangu. Nilishapewa kazi, hata pumzi yangu ya mwisho nitakuwa nasema Bwana wakumbuke watumishi wangu. Ni kazi nimepewa. Sasa ukija huku ndio bado unataka kujionyesha kwa dunia, bado haujaingia. Bado. Bado mwambie Yesu nataka kuingia sasa. Maana inaonekana bado, kwa sababu kuna kazi hujapewa bado. Yes. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Kama bado unaishi masengenyo, fitina, usuda, chuki, hasira, bado unaenda na dawa kwa waganga, unatafuta dawa, bado una maneno ya chini chini, na unasema nina kanisa yangu. Wewe bado hujaingia kwa Mungu. Kazi yako ni ya giza. Kuna kazi njema Mungu anawapa watu wakishaingia kwenye ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisa lingekuwa na watu ambao wanafanya kazi ya Mungu tu, kanisa lingekuwa salama. Lakini unakuta wanafanya kazi za giza na wanasema tuna kanisa yetu. Kanisa yenu? Watu wa mawe tatu Bwana na Kenya nzima hii, mambo ya ajabu sana. Hallelujah. Anasema so whoever cleanses himself from what is ignoble, aha, yeye ajitakasae kutoka katika mambo yasiyo ya uungwana, yani mambo yasiyo ya heshima. Unajua kuna mambo yasiyo ya heshima. Kulikuwa na mtangazaji mmoja KBC alisema huo ni ungwana. Marehemu Leonard Mambo Mbotela. Je, huo ni ungwana? Je, huo ni ungwana? Alikuwa anauliza swali. Anasema maneno, je, huo ni ungwana? Kumbe kuna mambo ya uungwana, kuna mambo ya heshima yanajulikana kwa Mungu, hata duniani yanajulikana, ni ya heshima haya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya heshima. Kuna siku moja mtu alinipigia simu, ilikuwa ni saa 2 usiku. Lakini kabla hajaongea akaniuliza swali, mtumishi wa Mungu, samahani mtumishi wa Mungu, nataka nijue kama huu ndio muda sahihi wa kukupigia simu, maana wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana. Ungeshangilia, ungeshangilia. Kuna watu wenye wanaojua mambo ya heshima, mambo ya uungwana, kwa sababu kuna simu unaweza kupiga na wakati sio sahihi pia. Kwa hiyo akataka kujua. Natoa tu mfano. Unapofanya ukahaba ni mambo ya uungwana, ni mambo ya heshima. Unapoishi uasherati ni mambo ya heshima. Unaposambaza uongo left right center ni mambo ya heshima. Ni mambo yanafaa. Unapokuwa wengi wa kuingiza chuki katikati ya watu, hayo ni mambo ya heshima, ni mambo ya watu waungwana. Yaani eti wewe ndio muungwana mawe tatu kwa namna hiyo? Hapana. Anasema unapojitakasa kutoka kwenye mambo yasiyo ya uungwana, yasiyokuwa na heshima and unclean, mambo yote machafu, unapojitakasa. Na kumbuka ni kwa damu yake Yesu, kwa jina lake mwenyewe, kwa Roho Mtakatifu, kwa kweli yake. Yaani wewe hauna sabuni yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hauna sabuni yako mwenyewe ya kujitakasa. Yaani anakuambia oga, alafu anakupa kila kitu. Kila kitu. Maji ya kwake, damu. Yaani unaweza kufikiria. Alafu mtu akute hujaoga, anakuulizaje? Umeshampeleka mtu bafuni alafu akitoka.
Unamuuliza ulikuwa unafanyaje huko? Mbona umerudi ukiwa kama ulivyoenda? Yaani sabuni nimepeleka, maji nimechemsha nimepeleka, nimeweka ile sponge, sijui mnaita dodoki Kitanzania, ile ndefu mpaka inafika huko, nimepeleka, nimepaka nguo na taulo na kitambaa cha kufuta nimepeleka. Anatoka tu yuko vile alivyoingia. Can you imagine? Utamuuliza na wewe ulizaliwa wapi? Utatafuta mahali alizaliwa. Wewe ulizaliwa nchi gani? Yaani nimekupa kila kitu alafu umekataa utakaso, umerudi kama ulivyokuwa. Ndio hivyo watu wanapokuja, anaangalia mambo ya Yesu, anayasikiliza, anasema amna hii njia ngumu, na anarudi. Yaani ameletewa kila kitu cha kuoga. Na maisha ambayo anataka kuyarudia yaliua nyanya yake, yaliua babu, yaliua wazee wa kwao, yameua mpaka anajua. Ila anaamua kuacha kila kitu tena arudi alikotoka. Anajua kabisa walifanya uasherati wakafa HIV. Anajua. Anajua kabisa walifanya uasherati watoto hawajulikani baba zao ni nani. Anajua kabisa hii ni kesi ya kwetu. Anajua kabisa watu wameharibika kwa sababu ya pombe. Alafu anasikia Yesu anaongea njoo njoo, lakini anasema hapana, hizo sabuni baki nazo. Kila kitu we baki nacho, mimi naendelea na kazi yangu. Ndio anasema ukijitakasa, na mtu anajitakasa kwa maamuzi, naenda kwa yeye atakasaye, naenda kwa Yesu niamini. Hauwezi kuvuta mtu aje kwa akili zako. Ni yeye anaamua, narudi, naenda kama mwana mpotevu. Naenda, sio naingia kanisani kwa kuwa nimeambiwa niwe na washirika. Na ndio maana hapa sijatembea kwenda nyumba kwa nyumba kutafuta washirika, maana kila mtu anakuambia, kila mtu ana mahali anaenda. Nakaa na kumuomba Mungu na kuangalia Mungu anataka nini, kwa sababu inatakiwa iwe safari ya mtu kuja kwa yeye atakasaye na kuwapa watu uzima. Na unapofika kwa sababu umeamua, unamuuliza Bwana, nataka msaada. Anasema unataka msaada gani? Kutakaswa. Uko tayari? Takasika. Anakutakasa. Akisha kutakasa, ndio hii unasikia tumepewa kazi ya kufanya. Mimi nahubiri mpaka pumzi yangu ya mwisho, the last, mpaka hata kitandani nitakuwa nawaambia watu jueni Yesu ndiye Bwana. On my last breath, ndio sauti yangu ya mwisho. Nitakuwa nawaambia naenda nyumbani nilikotoka. Mimi sikutoka mawe tatu, nimetoka juu. Kwa hivyo nimemaliza kazi, naenda nilikotoka. Ndio itakuwa sauti yangu ya mwisho duniani hapa. Na nitawaambia msikose nyumbani, maana mimi naenda. Usinielewe vibaya. Mwisho wangu ndio huo nimeuzungumza, sio sasa, miaka mingi ijayo, sio sahihi. Kwa nini? Ni kazi nimepewa na ndio kimewekwa ndani, huwa haitoki, inabaki mpaka Yesu arudi. Na naenda nayo hata milele. Na wale niliowafundisha njia wakishaingia, nitaambiwa ndio hawa. Thawabu yako hii hapa, thawabu yako hii hapa. Waliingia hawa. Kila mtu akiokoka anapokea kazi kwa sababu ya kutakaswa kwa damu ya Yesu, kutakaswa kwa Roho Mtakatifu, kutakaswa kwa ile kweli, kisha unapokea kazi mpya. Kama ulikuwa unawinda wanaume, unaanza kuwinda watu waokoke. Si kazi imebadilika hiyo? Kama ulikuwa unawinda wasichana area to area, hata kanisani unakuja unawinda, utaacha hiyo kazi. Unaanza kazi ya kuingiza watu kwenye ufalme wa Mungu. Kazi imebadilika. Kama ulikuwa unaongea watu vibaya na maneno ya chini chini na dharau dharau za kijinga, unapoacha hiyo kazi, unaheshimu watu, unatambua watu, unawafundisha njia ya ufalme. Inaitwa kazi mpya. Yes. Laiti ungeelewa leo. Na ni kazi ya heshima, maana umeacha mambo yasiyo ya heshima. Amen. Umeacha mambo machafu, kwa hivyo unapewa kazi ya ungwana na kazi ya heshima. Anasema who separates himself from contact with contaminating and corrupting influences, ambaye anajitoa katika kushikamana na mambo najisi, mambo najisi, mambo najisi. Zamani, unajua Biblia yako inaeleza kidogo, usishangae. Ya kwangu amplify, amplify maanake kama amplifier hiyo. Hiyo ndio inafanya sauti itoke. Nikiongea hapa bila mixer, hiyo sauti haifiki huko. Kwa hivyo amplify inajaribu ku amplify, kupanua maana, kueleza maana. Ndio maana ninasema hapa When you separate yourself from contact, yani hata kushikamana. Umeshawahi kuvaa nguo nyeupe alafu uguse oil? Ndio inaitwa contact. Umegusana na oil. Mtu akiuangalia baada hapo anasemaje? Nguo yake ni nzuri lakini oil. Ameshika oil, amegusa oil, amechafuka. Kuna mambo ukienda kwa hayo unachafuka. Kijana akianza kufanya uasherati anachafuka. Mtu akianza kuacha ndoa akaenda kule nje anachafuka. Ukianza kuishi maisha ya uongo na kuwasema watu, unakuwa najisi, mdomo wako hauna uungu. Maana hauna jambo jema kwa mtu yeyote. Wewe ni kuongea kama bomba la takataka. Inaitwa najisi, najisi. Ukijitenga na kuongea ongea watu, unapewa kazi kwenye ufalme wa Mungu. Ongea mambo ya kusaidia watu sasa, kwa sababu umetakaswa. Sasa tumia kinywa kuambia watu mawe tatu, yupo Mungu wa kweli. Tumia kinywa chako sasa. Akija mtu kanisani ni dhaifu, unamwendea unamwambia jitie nguvu, jitie moyo, yupo Mungu wa Israeli. Kinywa chako kimekuwa msaada kwa watu wa Mungu. Nasikia vizuri. Hii injili siiachi mpaka siku ile ya mwisho. Ni tamu sana. Anasema with contaminating and corrupting influences. Kuna mielekeo pia inakuwa ni ya kumfanya mtu awe fisadi, awe mchafu. Twende tumwambie ni 500 lakini sio 200. Yaani badilisha hesabu, unanielewa? Badilisha nini? Tumwambie ilikuwa hivi, sio hivi. Unakuwa fisadi, chafu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa kweli? Kuna kitu kimoja duniani Mungu anakitambua kinaitwa ndoa tu. Hii mambo ya kushikwa na kushikana shikana, hujaolewa, hujaoa, unaitwa najis. Ndio maana yake. Biblia yangu inasema najis. Kuangalia mikanda michafu, najisi. Kutumia midomo vibaya, najisi. Niendelee au niache? Maana naona wanaangalia wanasema sasa leo ni leo. Nasikia kuwaka moto. Nimeunganishwa kwenye Kenya Power ya mbinguni. Oh, mbinguni power sio Kenya Power, mbinguni power. Okay, nimesema vizuri. Mbinguni power inawaka hapa. Ukinishika hivi unaungua. Nasikia mbinguni power. Hey, hey. Nasikia mbinguni power. Jesus Christ. Nataka nifanye practical nikurushie huo moto uone. Nasikia mbinguni power. Anasema will then himself be a vessel. Baada ya kutakaswa utakuwa chombo. Unaonaje uende kwa Chebuyo? Zamani tumie Chebuyo. Chebuyo, Chebuyo, yoyote hiyo. Uende chombo kichafu, alafu umwambie Chebuyo weka maziwa. Atakuelewa? Hata kama anauza anataka pesa, anakuambia samahani, naona kuna oil kwenye chombo chako. Hebu nenda ukaoshe au tafute kingine, au nikuwekee kwenye karatasi yangu zile nylon zile, nikuwekee kwenye nylon iki uende uoshe. Haya maziwa hayawezi kufika nyumbani salama, yataharibika kwa sababu chombo chako ni kichafu. Kwa hivyo akishakutakasa, ametoa makorokoro uchafu huo, ametakasa mdomo, ametakasa macho, ametakasa fahamu, akili zako, mawazo, mpaka mwili na makucha pia. Sawa. Atakase kila kitu ulicho nacho. Sasa anasema unakuwa chombo. Oh, kumbe unakuwa empty sasa. Sasa ajaze kazi nyingine uanze kuifanya. Unakuwa chombo kilichotakaswa, kilichosafishwa kwa ajili ya kila kazi njema. Unaweza kuimba ukiwa mchafu na uimbaji wako utajulikana tu. Ndio maana dunia imefika ilipo sasa. Unaweza kuhubiri lakini wewe ni pastor mwasherati. Unaweza kuwa mwinjilisti lakini mwongo namba 1. Unaweza kiongozi wa kanisa unatumia dawa za waganga wa kienyeji. Wewe ni chombo lakini ni kichafu. Kwa hivyo ukishatakaswa sasa unakuwa chombo safi, chombo kinachomfaa Bwana kwa kila kazi njema. Ukiletewa chai umimine mwenyewe, unaangalia kwenye kikombe unasema ama kwa kweli kilioshwa vizuri. Ama kwa kweli hii Sahani imeoshwa vyema, inapendeza. Kwa hiyo hata ukiweka chakula kabla ya kula mate yanashuka tu, kwa sababu hata mazingira ya kula yanapendeza. Yesu atusaidie sana. Haleluya. Sasa ukitakaswa unakuwa chombo. Chombo. Unakuwa chombo ambacho kimetengwa, set apart, kimetengwa, and useful, na kwa matumizi, for honorable, matumizi ya honorable maana yake nini? Ya uheshimiwa, ya waheshimiwa. Yes. Nilikuambia sisi watumishi wa Mungu ni zaidi ya wabunge na marais wa mataifa. Kwa nini tunaitwa waheshimiwa? Honorable, vyombo vya thamani. Ukimkuta mwizi, nisikilize, kamta mvuta bangi, ukakuta kahaba, ukampeleka polisi, jambo la kumsaidia pengine fimbo na kuweka ndani, that is the only thing. Na wakishamweka ndani, kama ni mwizi, miezi 6 aliiba kitu fulani, mawe tatu, watamweka ndani na hakuna msaada wanampa. Watamshauri, lakini haingii ndani yake, kwa sababu ni roho ya giza inayofanya kazi. Baada ya hapo atafunguliwa, aje ataiba tena, aidha wampeleke au waseme hiyo ndio kazi yake. Hakuna haja kumpeleka jela, huyu acheni tu, maana tushazoea. Siku akipatikana 40 yake, si mnaelewa wanasema hivyo, 40 yake aende. But akija kwa mtumishi wa Mungu akaeleza hayo, anapelekwa na mtumishi wa Mungu kwa yeye atakasaye watu na kutoa roho za kuiba na zinaa na ukahaba. Anaambiwa akishaamini anatakaswa, anakuwa chombo. Kwa hivyo kati ya polisi, kati ya viongozi wa taifa na viongozi wa Mungu aliye hai, nani waheshimiwa? Yes, umeelewa. Lakini utaona heshima iko kwa watu wa dunia kuliko watu wa Mungu, kwa sababu dunia haielewi mambo ya Mungu na wala haitambui na haijui. Ni siri iliyofichwa mbali, wanaoitambua ni wachache tu. Wanafunuliwa kwamba nendeni kwa waheshimiwa, wawapeleke kwa mheshimiwa mkuu anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Anasema and useful for honorable, kwa kazi za uheshimiwa, za waheshimiwa, and noble purposes, makusudi ya kiungwana, consecrated, metakaswa, and profitable, na ninyi ni wa faida, oh, to the master, watu wa faida kwa Bwana mkuu. Master ni Bwana. Anasema fit, tayari, mnafaa, and ready, na mko tayari kwa ajili ya kazi, kila kazi iliyo njema. Unapotakaswa na Bwana Yesu, unakuwa tayari kwa kila kazi iliyo njema. Ni kwa sababu kuna kazi ulikuwa unafanya. Hakuna mtu amekuja bila kazi. Hata sisi tulikuwa tunafanya kazi. Mimi nilikuwa muongo sana. I tell you. Na kukaanga kwa mafuta yako mwenyewe. I knew. Nilikuwa profesa kwenye kusema uongo. Takuchanganya tu mpaka utaelewa ni kweli, kumbe hakuna kitu hapo. Nilikuwa na kazi. Mara ya mwisho nilimdanganya baba yangu mzazi. Uongo kabisa wa asubuhi. Akaniangalia akasema, "Yaani wewe unanidanganya?" Aliposema hivyo, I was at form 2 first term. Kumbe second term ndio naenda kuokoka. Niliumia sana. Kamwambia Mungu, sasa kama naweza kumdanganya baba na najua nimemdanganya, mwisho natakiwa ufike. Yesu akanikamata, akaniokoa, akanipa kweli leo nihubiri. Nikikwambia nimesema ndivyo ilivyo, siwezi kuambia uongo, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi nyingine nikiwa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najisi, usijihusishe na mambo najisi ukaamua kutoka. Nisikilizeni wanawake mliko hapo. Hii mavazi mnavaa ovyo ovyo, unaonyesha uchi wako. Najisi, hakuna kitu hapa. Najisi.
Kwa hivyo utaniambia na wewe umeokoka uko hapa. Haleluya. Unatuonyesha mapaja kwenye ibada. Pumbavu. Najisi. Huwezi kufanya vitu vya namna hiyo katika kanisa la Mungu. Alafu naambia watu namjua Mungu. Mungu gani? Wewe ni najisi. Unajua siku ya mwisho itakuwa ya ajabu sana. Wataenda watu wakisema mimi ni mtaka kwa kuongea kwao, lakini maisha yatakataa. Na Mungu atawaambia unachokiongea si kweli. Look at yourself. Look at your, jiangalie. Chukua kioo. Alafu Mungu anakuona. Sasa can you approve yourself? Jithibitishe kama wewe uko sawa. Utafiata tu mkia unazunguka unaenda jehanamu mwenyewe. Kwa sababu kuna vitu tunafanya inaitwa najisi. Unajua kwa nini inaitwa najisi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini inaitwa najisi? When you dress like that, you are a lady. Na wanaume wamekaa ambao hawana Mungu. What do they see? What do they feel? What do they think? Umewanajisi fahamu zao. Unanielewa? Umewachafua. Ndio maana sisi kanisani tunakataza. Na hapo ukiendelea nitakwambia hama kanisa hata kama tuko wachache. Go. Uje nayo kanisani uendelee kuja nayo na nakwambia alafu usisikie. Nitakwambia hama hili kanisa. Mimi siko hapa kwa ajili ya sadaka. Go. Ili uonyeshe wengine mwili wako huko, sio hapa. Unatia unajisi mawazo ya watu. Yes. Jitakase. Nataka nikwambie kitu. Safari ya utakaso ni safari ndefu. Unaelewa vizuri? Unatoa kimoja baada ya kingine until you feel empty. Until unasikia sasa nimekuwa chombo cha Bwana. I've now become a vessel. Unatoa hii unasikia bado kuna uzito. Unatoa hii bado kuna uzito. Unatoa hii until unasikia Mungu anakuambia you are clean. Mungu anaongea. Unasikia you are now clean. Haujawahi kufika mahali mpaka unajisikiliza mwenyewe. Ni wapi niko vibaya, and you feel there is something. Na Mungu anakufuatilia mpaka anakuambia hapa ndio pamebaki. That means safari ya utakaso ni ndefu. Tutaanzia kwenye moyo wako. Unisikilize ni? Tutaanzia kwenye moyo mpaka tutamalizia nje. Unaweza kuwa uko mzuri katika mambo yote, lakini unakula sana, wewe ni mlafi. Unakula mpaka unapumua kila mahali, masikio yanapumua, mdomo unapumua, huku unapumua, everywhere. Watu hawezi kukaa na wewe. Sasa sawa, unaimba vizuri, lakini wewe unakula sana. Bado hujatakaswa, chombo hiki ni kichafu. Mlafi. Na unaweza kuwa uko sawa, lakini unavyoongea tu ni shida. Maneno yako ni mabaya. Huna heshima kwa mtu. Maneno ni machafu. Bado chombo hakijakamilika. Kitasafishwa kwenye mdomo pia. Anasema kitakuwa chombo kilichotakaswa na kimeandaliwa kwa kila kazi iliyo njema. Nisikilize. Na ukitaka ufanye kazi ya Mungu vizuri, zingatia utakaso. Please, andika hiyo. Ili kazi ya Mungu iwe nzuri kwako, zingatia nini? Utakaso. Ukifanya kazi ya Mungu huku unang'ang'ana na vidambi vidambi, huwa inakusumbua sana. Unaweza kuwa mzuri katika mambo yote, ila hasira yako ni nyingi. Mpaka utakaswe, hasira ipunguzwe. Ili kuwa na kazi ya Mungu kuwa nzuri kwako, unatakiwa kutakaswa. Utakaso hufanya kazi ya Mungu kuwa nzuri, nyepesi. Kila mtu anaandika anavyosikia, kwa sababu mimi sina notebook hapa nilipo. Hiyo ninaizungumza off head. Unaweza kueleza unavyoeleza wewe kwamba mtu akijitakasa kazi ya Mungu huwa nzuri na nyepesi kwake. Hiyo unasikia watu wanaanza kupigana kanisani kwa sababu ya kuchanga pesa, watu wanakuwa ni wachafu pia. Unasikia watu wanaanza kupigana kanisani kwa maneno, oh fulani sijui anapendelewa na pastor. Hii ni kelele tu kwa sababu watu sio wasafi. Kwa sababu kama wewe ni safi, si pastor atakwambia ufanye kazi.
Na Mungu atasema ufanye kazi. Kwa nini hawakupi kazi? Unaweza kuanza kutukana watu. Mdomo wako ni mbaya. Utakaso unahitajika ili kazi iwe nzuri. Wewe jaribu kufanya kazi ya Mungu na uasherati, itakushinda tu. La sivyo hilo kanisa siwe la Mungu. Waasherati wakusanyike waje hapo wote. Mtakuwa tu kampuni ya waasherati. Lakini kama ni kazi ya Mungu kabisa, huwezi kuifanya una uchafu, utasikia uzito, itakuwa ngumu kwako, itakushinda, huna amani. Mapepo yatakupiga, mashetani yatakutwanga kweli kweli, kwa sababu yatapata milango ya kukushambulia. Utakuwa unagonjeka kila siku, umegonjeka wakati utakiwa uhubiri watu. Dhambi ikishakaa sana, magonjwa yanakuwa mengi. Kwa hivyo uchafu ukijaa sana, unashindwa kwenda kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Si mnajua kichungi, mnajua kichungi? Kiswahili kinaitwa chujio. Kiswahili kinaitwa chujio. Huko mnaita kichungi, ile ya kuchunga chai. Huwezi kuchunga chai wiki moja bila kuiosha. Si unaelewa ninasema nini? Uchunge leo chai, uweke, usioshe. Kesho upike tena chai, tena umwage. Itaenda kweli? Itafika mahali imejaa mpaka haiwezi kwenda. Ndio kazi ya Mungu ilivyo. Kama hauwezi kujisafisha ukae sawa, kazi inaanza kuwa ngumu, chai haipiti, huduma haiendi. Naanza kulia, natoka na watu. Mbona mpigi makofi? Mbona muimbi? Mungu hata hayupo hapo. Mpaka unashangaa unasema, kwa nini uko hapo wakati unasema hakuna Mungu? Ina maana umechanganyikiwa. Ni kwa sababu uchafu umekuwa mwingi. Alafu baadaye umekuwa mzito. Huwezi kufanya kazi ya Mungu maana wewe umekuwa mchafu. Nazungumzia kama kanisa la kweli la Mungu. Huwezi kwenda kufanya uasherati uje kusimama madhabahuni. Utasikia hatia na hata hutoruhusu. Na watu wakimaliza ibada utakabaki kwenye kona peke yako. Unalia. Hauwezi kuruhusiwa na Mungu. Lakini kanisa linapokuwa limeharibika na hakuna kichunga, mpaka hata kichungi walitupa. Umenielewa? Siku naanza na mwaga chai kwenye chupa bila nini? Kwenye birika bila kichujio, si ndio? Unachunga mwenyewe kwa unaangalia, unamwaga hivi ukiangalia majani yasiingie. Na anakuambia kunywa chai. Sasa nakunywaje chai iko hivyo? Wewe chunga hivyo hivyo. Kanisa linaweza kufika hapo pia. Yaani uchafu unajaa mpaka hakuna kichungi, hakuna chujio manake. Ni kumwaga tu chai hivyo hivyo. Maisha yanakuwa magumu, kanisa chafu. Kila mtu anakuja tu anavyotaka. Na pastor angalie watu, anawaambia endelee na safari. Tutabarikiwa, toeni sana mtabarikiwa. Toa zaka, toa fungu, mpe mchungaji suti, utabarikiwa. Wewe. Na huku wanaloga. Mimi na kanisa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Western Province. Mimi na kanisa yangu. Wewe. Wewe soma, nikikufundisha, nitafundisha somo linaitwa kanisa, the church, utagundua kanisa ni takatifu, holy. Kuanzia ndani mpaka Mungu anakutakasa mpaka madharau yanaisha. Unajua kama unaweza kuangalia ukajua amekudharau, si ndio? Ha? Hujawahi kumwangalia mtu kwa dharau? Si nimeonyesha mmoja wapo style. Na wewe style yako unayo, eh? Unaonaje hiyo? Yaani wewe ni takataka. Yaani ninavyo sikwambii ila tu ninavyokuangalia. A problem. Anakutakasa mpaka hiyo style zinaisha kwenye uso. You become clean. Ukiangalia mtu mpaka anaona ni mwana kondoo. Unajua kondoo anavyofanana, eh? Mwana kondoo wa Yesu. Anaona huyu ni kondoo. Na kuna namna unaweza kumwangalia mtu anaona jeuri, kiburi huyu. Yaani jeuri, kiburi, sema uone. Takugonga. Yaani unamwangalia hujaongea. Hii ni aina ya sura pia. Kwa hivyo Mungu anatakasa watu ili wawe vyombo vyema. Kwa hivyo ukijitakasa, please. Unajua unaweza ukafunga sana, unaweza ukaomba sana, unaweza ukakesha sana. Ila usipozingatia kumwambia Mungu akutakase, sahau kutumiwa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutumia kwa kiwango cha usafi wa maisha yako. Mikono yako kama imebeba uchafu, Mungu hawezi kutumia. Kwa sababu wagonjwa wanakuja wana shida, na wewe una shida pia. Utawawekeaje mikono wapone? Wewe unawawekea mikono wagonjwa nao wanapona. Kwa nini?
Mikono inatumiwa kusambaza nguvu za Mungu. Kama haujatakaswa unapata shida ya kuwekea watu mikono. Na ndio maana hata mitume walipoenda, nisikilize vizuri, walipokuwa wanaenda ile mara ya kwanza natumwa na Yesu, aliwaambia nini? Hata barabarani msimsalimu mtu. Hakusema msiseme habari, alisema ile ya mikono. Na ukiangalia alikuwa na maana kwamba mtaenda kusalimiana na watu wametiwa unajisi, nanyi mna unajisi, mtakapoenda kazini mtapata shida. Kwa hivyo nendeni kimya kimya mkafanya kazi kwanza. Mkianza kurudi baada ya kazi salimieni watu. Umeelewa? Hii ni Kiswahili kinaonyesha kwamba mikono lazima iwe takatifu pia. Macho huwezi kuwa unaangaliza kila kitu, unaangalia kila kitu, unaangalia. Umekaa unaangalia movie imejaa mashetani mwanzo mpaka mwisho, alafu unaenda Mungu atumie macho yale yale kuwasaidia wengine. Yeah? Wewe unafanya uasherati alafu unakuja kwenye mic, Yesu anaokoa. Anaokoa nani sasa? Ndio maana mpaka akusaidie wewe kwanza, alafu uambie wengine waokoke, ili neema iliyo kwako iende kwa watu wengine, uwe chombo. Kwa hivyo ukitaka kutumiwa na Mungu, sio kuomba sana, sio kufunga sana, sio kukesha sana. Lazima uangalie utakaso, kuwa safi, clean. Jifunze kusamehe watu na kuachia. Uwe clean, Mungu atakutumia. Siku moja nilikuwa kwenye seminar Misungwi kwa Pastor nani? Pastor Robert. Na yule mzee mwingine sio anaitwa nani? Nimesahau jina lake. Pastor Manonga. Nimehubiri, Mungu akashuka. Hiyo vitu viko kwenye mtandao vyote ninavyozungumzia. Utukufu kao mwingi sana. Watu wakaja kuniuliza, baadhi ya wazee, mtumishi wa Mungu, tuambie siri ya haya mambo tunaona yanafanyika. Yaani huwa unafunga mara ngapi? Masaa mangapi nini? Walifikiri siri ni maombi mengi na kufunga sana. Nikawaambia sikilizeni. Siri ya kumcha Mungu ni kuchukia maovu. Nimemaliza. Mbona hamjasema amina? Wewe unaweza kumaliza kufunga, uende ufanye mambo yako ya ujinga huko. Bado Mungu hawezi kukutumia. Ukimaliza tu kufunga, unaanza kutukana watu. Unajua unamaliza kila kitu. Ukianza tu kuongea vibaya, kila kitu kinaishia hapo. Upako unaisha, mafuta yanaisha. Unakuwa baki empty kwa sababu Mungu anataka mahali palipo safi ili aketi. Yeye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiwa mtakatifu, ukiwa na usafi katika maisha yako, Mungu atakutumia kabla ya maombi, atakutumia kabla ya kufunga, atakutumia tu. Mradi unaamini ndivyo ilivyo, atakutumia. Nikamwambia, wakasema, sisi tulijua unafunga siku 21, siku 40, siku. Nikamwambia hapana, mimi mambo ya kufunga nafunga ndio, naomba ndio, lakini hiyo mnayosema mimi siifanyi. Mimi ninajua kanuni moja, jitenge na mambo yasiyostahili, kaa kwa Mungu vizuri, atakutumia kabla ya watu wanaofunga na kuomba. Na ndio maana unaweza kukuta watu wanaoomba sana wengi wanashindwa kwenye midomo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wanaomba sana, wengine wanashindwa kwenye mambo ya mwili na wanaomba sana. Swala ni utakaso. Hata hivyo ni vizuri kuingia kwenye maombi na umwambie Mungu, nifanye kuwa chombo chako. Ukishamwambia hivyo, assignment ni utakaso. Umeelewa? Kwa hivyo kazi ni utakaso. Chombo cha Mungu ni kutakaswa. Yes. Namba 4, tunamalizia hiyo. Namba 4. Mungu atakupaka mafuta ya raha au furaha iliyotukuka kuliko wenzako wote. Hapa ndio tunakuwa tofauti. Mungu atakutia mafuta, atakupaka mafuta ya raha. Mungu atakupaka mafuta ya raha stroke furaha iliyotukuka, iliyo juu sana kuliko wenzako wote, kuliko wenzako Wote. Yaani mko wanafunzi 10, lakini anakutoa unakuwa zaidi ya wale wengine. Atakupaka mafuta ya raha, furaha iliyotukuka kuliko wenzako wote. Yaani maana yake hivi, Mungu hana upendeleo, ila kwenye utakaso ana upendeleo. Ukiwa safi sana unatumiwa sana. Tafuta watumishi wa Mungu wengi ambao wanatumiwa na Mungu. Unakuta huyo mtu hata ratiba yake hana muda wa kukaa na watu aongee. Ukienda kwake ni appointment, unauliza anapatikana saa ngapi? Maana kama hutamkuta kwenye maombi ni kwenye neno. Kama sio kwenye neno anafundisha vijana. Kama sio kufundisha vijana anafundisha kina mama. Kama sio kufundisha kina mama yuko wanakesha. Hana muda na mambo ya dunia hii. Kwa hivyo unakuta nguvu za Mungu ni automatic generator inafanya kazi usiku na mchana. Tafuta watumishi walioenda. Yaani unakuta of course ana ratiba tu ya kujua naenda Uganda kesho, baada ya hapo Zambia. Utakaa na Mungu utafikiri malaika huyo. Kwa sababu huna muda na vitu vya dunia, maneno maneno, wapi wapi, sijui alienda jirani alifanyaje. Hauna muda na hivyo vitu. Mungu anatembea na wewe kwa namna isiyo ya kawaida. Sijui kama mnanielewa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa busy mpaka zinaa ikaulizia kama upo lakini hauonekani. Ikaulizia yenyewe. Huyu yupo duniani kweli. Kwa sababu uko busy na Mungu mpaka Mungu ana wewe na wewe na Mungu. Nilijifunza hiyo. Ndio maana hata Musa alipoenda kwenye uwepo wa Mungu akakaa, alipotoka watu walikimbia. Alikuwa anawaka moto. Na ndio hivyo ilivyo. Ukienda kwenye uso wa Mungu, kwenye uwepo wa Mungu, kwenye maombi ukakaa muda mrefu, unapotoka kama ni Mungu wa kweli ulienda kwake, huwa umebadilika na unasikia hata mazingira yanasema yupo Mungu hapa. Yupo Mungu hapa. Usiongee lolote hapa. Kuna Mungu anasikia. Yes, yupo Mungu hapa. Ndio siri wanayotumia watumishi wa Mungu. Hautamkuta kwenye biashara ya kuongea hapa na pale, sijui yuko wapi. No. Na wanamtunza Mungu kuliko watu wa kutazunguka zunguka. Mtaa kwa mtaa, anguka hapa, amka hapa, tokea hapa, ongea hivi. Alafu nataka ati nibebe Mungu. Ukifanya tu, Mungu anaona harufu yako mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupaka mafuta ya raha. Sasa hapa kwenye utakaso Mungu anawapaka watu mafuta ya raha. Unajua raha? Ninapozungumzia raha ni hali fulani ya uchangamfu wa ndani. Sikiliza, raha ni uchangamfu wa ndani ya moyo, amani isiyopimika, uzuri usioelezeka. Ndio kwenye tunda la Roho Mtakatifu, joy. Joy. Mtu ambaye kukufanya hivi, angalia hivi. Kwa hivyo unacheka kwa sababu ni moyo au mtu amekugusa. Bwana Yesu asifiwe. Mnajifanya sio wanadamu. Na nimeuliza swali mnijibu. Mtu akikufanya hivi, unacheka kwa sababu moyo unacheka au ni mtu amekugusa? Sasa hiyo sio raha, hiyo ni kucheka. Raha unasikia moyo, yani bombs zinalipika kila mahali, lakini wewe unasikia raha, unaongea na Mungu, unasikia tu wewe ni mfalme. Yani kuna kitu kinaongea, huwezi kusimulia ni sauti ya aina gani. Kuna uzuri ambao pesa haiwezi kumpa mtu. Sikiliza, mali haiwezi kumpa mtu. Zinaa hata uifanye urudie urudie, haiwezi kukupa hii raha ya aina hii. Hata kama ungekunywa pombe umalize madramu 6, bado haiwezi kuleta hii raha. Ni raha ambayo hata ungepewa pesa za IMF, International Monetary Fund, dunia nzima, IMF watoe pesa wakuletee, bado hiyo raha haiwezi kupatikana. Ni raha isiyopimika. Mtu akichukia maovu, akichukia, sio kuacha tu, achukie. Nachukia zinaa, nachukia kusema uongo, nachukia mambo machafu, nachukia watu kuuana. Yani ile kuchukia, moyo usipende mambo mabaya. Mungu anampa mtu wa aina hii raha iliyotukuka, exultant joy.
Bwana Yesu asifiwe. Exultant joy ni raha iliyotukuka, furaha iliyotukuka. Anasema na kuliko wenzako wote, maanake itafika mahali Mungu anakutofautisha na watu wengine. Can you imagine? Anakutofautisha na wasichana wengine, anakutofautisha na wachungaji wengine, na maaskofu wengine, na manabii wengine, na mitume wengine. Si kwamba sio mitume, ni mitume ndio, ni manabii, ni wachungaji, ni wasichana kama wewe tu, wamezaliwa kama wewe na wako kama wewe, ila kuna namna Mungu atafanya moyo wako uwe na raha ambayo hata mtu akija na pesa unamwambia hiyo pesa haiwezi kunifaa, haitoshi hii dhahabu iliyo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuninunua kwa hii pesa ndogo eti. Akikwambia niongeze, mwambie hata ungechukua pesa benki zote ulete hapa mawe tatu, siwezi kufuata hii njia. Raha nilionayo pesa haikulipa na haiwezi kulipa. Na ndio maana hata mabilionea huwezi kuamini wanaenda kwa watumishi wa Mungu usiku usiku, wakina Elon Musk. Hao wanaotengeneza aeroscope na nini, wanaofanya hizo kazi zote za kisayansi, mpaka wanakuambia si wote wanaenda mpaka usiku usiku. Nimesikiza mitandao, najua ninachokizungumzia. Wanaenda kuuliza mambo fulani, maana wanafika mahali wanagundua kuna mahali wanaenda kupotea kabisa, maana Mungu amewasubiri kwenye kona. Wanasema twende kwa watumishi tupate msaada. Wengine familia zimewashinda, unasikia, na ni billionaires. Wengine maisha wamegoma kabisa, lakini pesa wanazo. Wengine wana magonjwa mabaya, hakuna mtu anakutangazia kwamba wana magonjwa, lakini wanaenda wanaambia watumishi wa Mungu kwa giza, wamejificha wakati ambapo hakuna hata mhudumu anaona. Niambie, mimi ndio bilionea namba 6 dunia nzima, lakini raha imenikosa. Huu mtaji wa pili nilipata pesa, niliua watu. Unaona? Yaani wana shida nyingi sana, lakini wamekuwa billionaires, trillionaires. Wengine wana magonjwa. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Mpaka wakienda hospitali, madaktari wanapima, wanamwambia huu ugonjwa hata kwenye study zote na science tumesoma, huu ugonjwa haupo, hatujui jina lake. Laiti ungeelewa nasema nini. Raha ambayo Mungu anawapa watu wa, sikiliza, hebu niangalie vizuri. Sio kwa kuacha zinaa tu, kuacha uongo, wakichukia baada ya kuacha wakawa wanachukia. Ni raha ambayo pesa haiwezi kumpa mtu, mali haiwezi kumpa mtu. Wachungaji wa aina hiyo hawezi kufa njaa eti kwa sababu wamewakemea watu alafu watu wametoroka kanisa. No. Joy, raha walionayo hailinganishwi na hivyo vitu. Nisikilize. Pita mahali ambapo hautaacha tu dhambi na utaichukia. You will hate it. Bwana Yesu asifiwe. Hate dress like a prostitute. Chukia tu hayo mambo. Hate that. Chukia kuishi maisha ya mbwa. Nikisema mbwa, zinaa. Just chukia hayo maisha. Sio kuacha tu na ukae mtakatifu. No. Fika mahali mpaka uchukie. You will see the result of it. Endelea na Yesu utaona. Utapata raha ambayo yani ukiona watu wanadanganywa na pesa utawashangaa. Nyinyi kabisa ndio bado mnadanganywa na pesa. 1000 ya Kenya inanunua nini dukani siku hizi? Nikupe 1000, nenda number 1 kwa duka ya Bromi ununue vitu, utaleta nini? And then hiyo ndio inapoteza mtu mzima mwenye akili. Uniambie eti lift wasichana wa siku hizi, lini? Lift ya boda boda, sio hata gari, boda. Ya wasichana wa siku hizi mna akili ndogo. Ananipelekanga shuleni St. Augustine. Pumbavu. Alafu unasikia unakohoa nini? Yaani boda boda ndiye anakupatia mimba uko shule. Boda boda tu anazunguka hapa na anavuta bangi. Alafu ndio anaharibu maisha yako kisa Eti bodaboda lift imekusababisha upoteze raha ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Alininunulia simu, phone hivi mikebe hivi. Hai, chukia nini? Uovu. Chukia nini? Chukia uovu, uone Mungu anavyowapa watu raha kuliko wenzao. Yaani ukiwaangalia watu mpaka unatamani ungewagawia raha ulionayo ndani ya Yesu. Yaani umwambie chukua kijiko kimoja, wewe viwili naona umepungukiwa sana. Wewe chukua tano, wewe chukua sahani nzima. Yaani you feel like unaweza ukagawa ile raha ulionayo ndani ya Bwana. Unaweza ukagawa tu. Kuna mtu mmoja naona anaelekea kwenye njia ya Bwana. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu Baraka leo usiku. Akawa anasema kuhusu mahubiri ambayo inarusha kutoka hapa. Akasema kwa kweli naona watu wanaanza kusikiliza, wanaanza kuelewa. Na akasema Mungu akupe platform kubwa. Nikisema platform, anaona hapa mahali ni padogo. Yaani Mungu akupe sehemu kubwa ambayo sasa mataifa lazima waelewe unasema nini. Na akawa anasema nimechunguza binafsi mpaka hapa nilipo ni kwamba dunia ndio imechukua watu na wanawaza sana vitu hivi ndio vitawaletea raha, lakini ukweli utazunguka sana, mwisho utakuta Mungu ndiye anakusubiri tu, hakuna kitu kingine. Nikasema huyu anapoongea hivi anaelekea kwenye wokovu wa kweli. Ni kwa sababu unaweza kufikiria unapata raha kwa miaka 5, alafu baadaye unakufa unaenda kwenye uzima, uharibifu wa milele, au unapata magonjwa ambayo utajuta kwa nini uliharibu miaka 5 ya maisha yako au dakika 5 za maisha yako. Kwa lugha rahisi, hii raha ambayo Mungu anampa mtu ni raha ambayo wakati Stefano anapigwa mawe kwa sababu ya kusema kweli, alipigwa mawe sana watu akiwa amesimamiwa na Paulo ambaye ni Sauli. Sasa alikuwa Sauli, akapigwa mawe, akapigwa mawe, lakini hakusikia uchungu. Alimwona Yesu amesimama upande wa kulia wa kiti cha enzi cha Mungu na akaanza kusema habari za mbinguni. Maanake hakusikia hata uchungu wa mawe. Anakupa raha ambayo hata uchungu wa dunia ukija unashindwa kuingia. Haujanielewa nimesema nini? Yaani hata uchungu ukijaribu kuingia kwenye moyo haiwezekani kulia machozi hayo. Sababu raha iliyo ndani yako haiwezi kupimwa kwa chochote. Ni raha iliyotukuka zaidi ya wengine wote. Nilikwambia siku moja, kati ya watu wenye raha duniani na mimi niko top 3. Ukanishangaa. Raha sio kucheka. Unaweza kuwa unacheka lakini moyoni unalia. Unisikilize vizuri. Sawa? Nimekwambia mtu akikutekenya, si unaweza ukacheka? Je, unacheka kwa sababu moyo unacheka au ni mtu amekutekenya? Kwa hivyo kuna raha za nje. Mwambie mwenzako raha za nje. Yaani ni za nje, utafikiri ni za nje kweli. Lakini kuna raha ambayo Mungu anawapa watu, huwa anaweka kwenye moyo, the center of the heart, ambayo hata ndoa haiwezi kumpa mtu. Hata ungeoa mrembo wa aina gani, haiwezi. Yaani hakuna chochote kama hicho. Hata Mungu angekupa pesa, yaani ukisema tu pesa inaanguka hapo. Hata kama ungepewa hii raha aina hii, pesa haiwezi kununua. Kataa dhambi, umetubu, umeiacha, lakini chukia. Hate. Nilichukia zinaa. Siku moja nilikutana na kijana mmoja anaharibu maisha yake. Niliwaambia ushuhuda hapa. Sawa? Amesimama na msichana kwenye hii mitaro hii hapa chini. Hii njia hapa inapita kwa Rapu Matai hapo chini. Si mnaelewa? Hiyo njia inapita hapo katikati. Kwenye kona ukiwa unaelekea kina Manyanya huko hapo chini. Kwenye kona hiyo hiyo kona hiyo. Zamani hizo 2000 na kabla sijaondoka ilikuwa ni 2000 na nafikiri nilikuwa nimemaliza form 4 2005. Nikakutana na kijana mmoja anacheza na msichana mmoja. Wanaongea tu kwenye barabara. Lakini huyo msichana mimi namjua, tabia zake ni mbaya sana. Na nilikuwa sina mashaka huyu atakuwa na ukimwi, atakuwa na shida. Nikakuta wako kwenye barabara wanaongea tu ujinga ujinga, wanavyo behave, tabia zao. Nikamshika nikamtandika kofi kwa mgongo, pa!
Nikamwambia unasikia wewe? Acha kuharibu maisha yako. Na huyo kijana anatoka kwenye familia ambayo watu wamesoma. Unajua unaweza kwenda shule lakini hauna akili. Umenielewa nimesema nini? Unaweza kwenda shule lakini akili, yaani wanajaribu kukupa akili shuleni lakini bado haziingii. Sijui wewe, hivi shuleni mnasoma nini? Mimi sisi nikiwa form 2 tulikuwa tunasoma somo linaloitwa social ethics. Sijui kama liko mpaka sasa hivi. Social ethics. Wanafundisha tu mambo ya jamii, familia, maadili, madhara ya polygamy, madhara ya hiki, madhara. Yaani wanauliza, unafikiri ni Biblia. Yaani hilo somo lilikuwa zuri, nilisoma form 2. Sasa hata elimu kama hiyo inatakiwa kusaidia tu kabla hujasoma Biblia. Ikuambia watu wanaenda hivi, sio hivi. Si ndio? Yaani kama umeenda shule angalau umesikia hata walimu wakifundisha. Kuna vitu sio Biblia ikuambie, hata shule inasema. Sasa nikamwambia wewe acha kucheza na maisha yako. Yaani nikamwambia unasikia? Yaani naongea hivi nisikuone umesimama, ondoka hapa uende. Na unajua ukiongea ukiwa na simba wa kabila la Yuda anakusikiliza. Akaenda. Nikamwambia usirudie hapa, unachezea moto. Nikamwambia hapa unachezea moto. Ninaposema huyu msichana alizima. I'm telling you the truth. Alishaondoka duniani. Sasa sijui kama aliokolewa kwa sababu sijui kama mchezo ulikuwa umeanza. Yaani sielewi mpaka sasa. Maana nimekuja hapa sijamuona huyu kijana naye, sijui yuko wapi, nchi gani, sijui. Huenda naye alishaenda na sijui chochote. Lakini najaribu kuambia kitu gani? Chukia uovu alafu uone Mungu atakapokuinua. Anainua watu wakichukua. Ukiajiriwa kwenye ofisi, usitake kwa watu wakupe pesa zaidi ya mshahara wako. Fanya tu kazi mshahara wako. Wengine wapokee. Ipo siku Mungu ataitika juu yako. Atakupa raha. Watu watafanya kazi na wewe, wataondoka hujawaomba pesa, wataenda watarudi. Wanasema hapana, tunakuja kwa sababu yako. Kwani nimefanyaje? Au mtaka kunikamata? Unakumbuka nilikuwa naitwa sergeant, major, unanielewa? Doctor, professor. Nilikuja ofisini kwenu, kulikuwa na mahitaji ya moja mbili, nikakuongea na wewe na ukanisaidia. Unakumbuka vizuri? Sasa uko wapi sasa hivi? Mimi sasa hivi ndio naendesha kampuni kubwa USA, inaitwa hivi na hivi. Aha, karibu sana. Mlikuwa mnasemaje? Tumekuja kukubariki. Inaitwa raha, raha isiyo ya kawaida. Amekuuliza una watoto wangapi? Nikamwambia watoto wanne. Wanasoma wapi? Wanasoma hivi. Nikamwambia sasa mimi nimekuja tutaka tubadilishe shule na tunalipa mpaka university. Yaani tunakupa mpaka pesa mpaka university. Alafu tuachane na wewe. Sisi ndio kazi tumetuma kuifanya. Watu hawajui siri ya kuchukia maovu. Mungu anaweza kuinua, achana na hongo na pesa ndogo ndogo ya barabarani. Akakuweka tu mahali ambapo nimeangalia watumishi wa Mungu ambao walivumilia kuhubiri Injili wakiwa 23 years, wakiwa miaka 23. Wakaenda watu wanawacheka, wameshika njia nyembamba watu wanacheka, wameshika watu wanacheka. Ukiwaangalia wamefika miaka 50 leo 60, dunia inatetemeka yenyewe kwa sababu Mungu amewapa raha ambayo sasa vile vihela vidogo vidogo waliacha hata sasa haiwezi kulinganishwa. Na mimi niko naelekea pia, nitanyosha hii njia. Ukija hapa nitakwambia, ukiamua ukae au uende, lakini siku inakuja ya kutukuzwa, kwa sababu sitaiacha hii kweli. Ndivyo ilivyo. Oh, laiti ungejua nasema nini. Sibahatishi ninachokizungumza. Nina ushuhuda wa watumishi wa Mungu. Hii kazi hatuachi. Hii ndio tunaifanya mpaka Yesu arudi. Wametuinuliwa, wametukuzwa. Walianza wakiwa 20 years, 23, wanang'ang'ana, hawana chochote, wanaenda, lakini walishika kusema na kusema njia ya Mungu kama inavyotakiwa iwe. Watu wengine wakakimbia, hatutaki kusikia hizo habari. Lakini Bwana aliendelea kusema, endeleeni watumishi wangu, usiogope kama alimwambia Yoshua, usiogope, usiogope, mimi ni pamoja na wewe. Sasa atakuja kuonyesha ulimwengu kweli yuko pamoja na watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Unataka utengwe na uonyeshwe tofauti? Chukia maovu, chukia sigara, chukia pombe, usichukie watu wanaofanya hayo. Unanielewa? Chukia kitu chenyewe. Maana wale watakiwa tuwachukie, tunatakiwa tuwaombee na tuwakaribisha waokolewe. Lakini vile vitu, yale matendo machafu tunatakiwa tuyachukie. Huwezi kumhubiri kahaba Kwa kumchukia yeye mwenyewe. Unachukia ile dhambi na uchafu anaouishi, lakini yeye unampenda na kumwambia Yesu anaokoa. Umeelewa ninachozungumzia? Ili apate kujua Mungu yupo. Ndio maana nilikwambia hata wale waliopotea njia ndio Mungu anawatafuta, hatafuti watu walio sahihi. Kwa hivyo anasema hata katika waraka wa Yuda, yachukieni mavazi ila muwaokoe kwenye moto. Kwa lugha rahisi, tunachukia yale matendo, lakini wenyewe hawachukiwi. Bwana Yesu asifiwe. Chukia kuishi maisha machafu, chukia uovu, utaona raha isiyo ya kawaida. Tunaenda kumaliza, ndio ibada inaenda kuisha muda sio mrefu. Usikatae tu, chukia hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chukia kuvaa vibaya, chukia tu. Najua bado unasema ni maamuzi ya mtu. Chukia tu kuvaa vibaya. Jielewe wewe ni nani, umeokoka au unamjua Mungu, okay sawa. Wewe ni mtu mwenye akili timamu, hazijachotwa zikamwagwa nje, sawa. So there are things you just leave them. You hate them and you'll see what will happen. Mimi nakupa faida. Haujui. Kuna vitu Mungu amenipa kuifanya hata wengine hawakupewa. Yes, naweza usielewe, but very soon you'll see it published everywhere. Utajua ninasema nini. Na mimi najua. Ni kwa sababu kuna vitu nilichukia kwenye ujana wangu, ikiwepo zinaa. I said no in my life. Up to today, no. And I say no. And I hate it. Na kuna vitu Mungu amenipa. Na dunia inafurahia sasa. Inasikiliza. Masomo tumeweka hapa yote. Kila somo lina zaidi ya watu 1800 hapo. Hii semina nazungumzia hii hapa ndani. Na watu wanasema wanapokea. Yaani unarusha unasema watu 200 wakati mmoja wanaanza kusikiliza. Watu huko kwenye kama redio wanasikiliza. Sema okay, hii ni baraka. Na hii imetokana na nini? Baada ya kusamehewa na kutakaswa, nimechukia vitu fulani, sitoviishi maisha yangu. Chagua njia iliyo bora. Waebrania 1:9. Waebrania 1:9. Hebrews 1:9 inasema nini? Hebrews 1:9. Ni raha. Hata hapa nahubiri unasikiaje? Nasikia raha. Yaani nasikia nalamba sukari ambayo haiishi. Hata sio sukari sasa, sijui ni kitu gani. Yaani I'm very happy. I'm very very joyful in fact. Nasikia vizuri sana. Na siogopi lolote, nasikia vizuri. Inasema nini? Waebrania 1:9. Read it.
Umependa haki, umechukia maasi.
Umependa haki, umechukia maasi.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta ya shangwe kuliko wenzio wote. Yaani hao wenzio wapo, lakini amekutia mafuta. Hata kwenye familia unaweza ukatoka we, hata kwenye ukoo, kwenye taifa, kuna watu wanaweza kwenda juu, wengine wakabaki chini, wakatukuzwa kwa sababu kuna vitu wamevikataa. Wakati wa hayati Rais Magufuli wa Tanzania, na alikuwa huko mimi Tanzania, viongozi waliokataa rushwa walipandishwa madaraka wote, jeshi, polisi, kila mahali. Akisikia tu kuna mtu amekataa rushwa, inapigwa simu, hey, tondoka, unapandishwa, unawekwa vazi lingine, nyota zinapandishwa, ingia kazini. Wengine wanabaki wanatangatanga huko na vihela vya 1000. Alipandisha watu kwa sababu alijua nguvu ya kukosa rushwa katika nchi, na nchi ilianza kuendelea. Haijatokea kipindi chake tu miaka mingapi ile, kipindi chake nchi ilipanda kasi. Shilingi ya Tanzania ilikataa kupigwa ya Kenya, ilitaka igonge ya Kenya, kwa sababu kuna namna kiongozi alianza kuwainua watu wanaopenda haki na wanaotetea wale wanyonge na wale wanapenda rushwa out of, tokeni kazini. Nchi ilinyoroshwa. Ukienda ofisini hakuna mtu anacheka, anakusaidia haraka sana. Aliinua watu ambao walipenda haki, walipenda na kuchukia mambo mabaya. Mpaka Mavazi yalianza kubadilika ofisini, shule zote zikaanza kubadilika. Huwezi kukuta madam amevaa miniskirt mbele ya vijana wa kiume. Alikataza. Haiwezekani wewe unatembea uchi mbele ya vijana wa kiume na unawafundisha shuleni. Alipokataza. Kwa hivyo ilifika mahali nchi ikakaa kwenye mstari, sijawahi kuona. I don't know kama kuna rais duniani sijawahi kuona hiyo. I've never seen that. Na akasema shule zote washone nguo ambazo wasichana wanaadili, adabu, zikabadilishwa shule mpaka uniform zote. Alipokuja mwingine zikarudi zilivyokuwa, kwa sababu yeye hakuwa anapenda hilo, alikuwa anapenda maovu, hachukii yale maovu. Na nchi iliinuka kwa kasi sana. Tanzania ikasikika dunia nzima kwamba kuna nchi inakuja kwa kasi. Naamini kuna wakati Mungu atainua rais kama huyo tena, ambaye atarudisha nchi kwenye mstari. Nataka kumaliza kusema nini? Chukia mambo ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chukia mambo ya uovu. Don't use your body for evil. Why? Wewe ni hekalu. Chukia mambo yasiyostahili. Chukia kukaa kwenye vikao vya kuwasema watu. Chukia tu, mimi sio wa aina hii. Nina mambo ya kufanya, niko busy na maisha yangu. Mimi mambo ya kuongeongea watu sina muda. Pumbavu huu achana nao. Sitaki kukaa kwenye makundi mara huyu mara yule mara yule. That is not my life. Chukia haya mambo. Fuata njia ya Bwana. Mungu atakupa raha ambayo hawakupewa watu. Atakutukuza kuliko wenzako wote. Sina muda wa kuzungumzia Esther. Unajua Esther? Mnamjua Esther wa Biblia? Sio Esther wa Mawe Tatu, tunazungumzia Esther wa Biblia. Aliishi maisha safi. Nitazungumzia taarifa zake siku nyingine. Mungu akampeleka kwenye kasri ya kifalme. Kutoka kijijini mpaka kwenda kwa mfalme haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ya usafi wa maisha yake Mungu alimuinua. Dunia imefika mahali namaliza, imefundisha watu mambo haya ni kawaida. Unanisikia kweli? In fact kuna mtu akija akisikia ni kihubiri hivi anakuambia wewe unahubiri mambo ya kawaida. Sasa ya kawaida mazuri ni yapi, ya kawaida ni yapi? Sasa hivi mambo ya zinaa ni mambo ya kawaida. Unasikia wanasema hivi, eh? This thing is common. Yani ni mambo hata hayo sio ya. Okay, watakwambia haya mambo ya pombe, bangi, kuvuta nini, hii vitu it's normal now everywhere. Sasa ukija kwenye mavazi ndio watakwambia wewe ni mshamba unahubiri nini? Watu wameshakuwa hivi, yani everywhere, everywhere. This is lifestyle. Yani imekuwa ni kawaida. But I want to tell you the truth. Hii nimeishika siachi. Alafu nikwambie, utaona miujiza hapo hujawahi kuisikia popote. You will hear it. Na nimekuambia kwa masikio, sio kiburi. I'm telling you what you will see. Utakutana na miujiza hapa hujaikuta popote. Kuna hazina Mungu ataiweka hapa ambayo hajaweka mahali pengine. That is what I'm telling you. Nimetembea dunia hii, nimeenda Tanzania, nimeenda wapi? Nimeona watu wanatumiwa na Mungu, lakini asili ya hicho kitu sio maombi yao. Kuna namna wamekataa giza na mambo yake, na Mungu ameamua kuwainua. Hey. Ndio maana imefika mahali wanasema hata miujiza ni kawaida, because hawaoni tofauti ya muujiza wa Mungu na muujiza mwingine, hawaoni tofauti. Lakini ashukuriwe Mungu tunakoelekea. Time has come. Mungu ataleta tofauti katika mambo haya, kwa sababu yeye ndiye amesema wakichukia maovu mimi nitawapa raha iliyotukuka. Hata katika huduma hatuta struggle na kung'ang'ana kama wanavyong'ang'ana watu ili huduma iende. Hata hapa ujue tunalipa rent, sawa? Lakini hakuna waumini hapa kulipa rent, si mnaelewa? Sasa ujiulize inatoka wapi? Na mimi siendi kwenye ofisi yoyote kufanya kazi. Sasa ukianza kufikiria unaanza kwa kumbe Mungu pia anawapa watu raha, si ndio? Anafanya mambo yaende. Kwa hata mtu akija kuniambia, oh sijui ilikuwaje, sikulete hapo toe sadaka ili nilipe rent. No way. Na anaenda kufanya hivyo kwa watumishi wa Mungu wazuri duniani wengi sana. Sio mimi peke yangu, wapo wengi ndugu zangu. Siku moja Mungu akaniambia waombee ndugu zako. Maana kuna watumishi wa Mungu duniani wengi ni ndugu zangu.
Atawainua kwa namna hiyo hiyo. Kuna wasichana watakuwa wa aina yao katika maisha haya, aina yao. Unajua wewe usipoamini atatafuta mtu amfanye aina yake. Wewe ukitaka kusema tu amini uende amini. Kuna wasichana watakuwa aina yao, kuna vijana wa kiume watakuwa tu aina yao, boys aina yao. Kuna wazee watakuja hapa hapa na watakuwa wa aina yao. Kuna kina mama watakuwa tu wa aina yao, na inatokana na wao wanachukia uovu kiasi gani. Siku hizi wanakuambia this is normal. Mama anavaa kitu gani mnaita kisoksi, na mtoto msichana anavaa kisoksi. Kwa hiyo imekuwa kawaida. Mama yuko tu nyumbani hana nguo anafua, na msichana naye anawe yuko nyumbani, wote it's normal. Okay, mnanielewa nasema nini? So wanakuambia usihubiri vitu vimekuwa kawaida. Hakuna kawaida hapa, dunia imewamaliza watu. Huo ndio ukweli. Wanakuambia sasa hivi wasichana wanazaa tu ovyo ovyo kila mahali. Huyu mtoto wa Mjaluo, huyu ni wa Mkisii, huyu ni wa Mhanzabe, huyu ni wa Mkuria, huyu ni wa nani. It is normal in life. Wanakuambia don't even preach it. Wewe. That is what the world is saying. Haya mambo ya bangi, sigara, mihadarati, pombe, please. Watu hii imekuwa kawaida. Yaani kila mahali sasa hivi ndio ilivyo. Na ukitaka kuhubiri hata wale watakuja kanisani, nataka nikwambie wasije. Hii ndio inazungumzwa. Anakuambia hata mimi nilienda kanisa fulani, lakini mchungaji alikuwa anafanya haya. Wewe. Yaani imekuwa so tunataka tu unatamani kuwa wa kawaida eti uwe ni wakawa. Yaani it's normal. Hamjasikia wakisema ni kawaida. Ukiona mtu anahubiri hivyo hana revelation, hana kitu kipya. Kitu gani kipya? What is new? The only new thing, Jesus is Lord. Hiyo ndio kitu kipya. Haya mengine tutayaondoa. Na hii mpya ndio tunaileta. Yesu ni Bwana. Hiyo ndio mpya. Hivi vingine walifanya watu zamani. Eti ukisema leo ndio unafanya ukahaba, wewe mjinga. Watu walifanya ukahaba zamani. Suleimani alikuwa na wake 1000. Wewe una wangapi? Eti unasema na mimi nimejitahidi 10. Wacha ujinga bwana. Watu walifanya hayo zamani. Na haya mambo mnasema eti nini ushoga, walifanya Sodoma na Gomora wakachapwa na moto. Ni mambo ya zamani mno. Kwa hivyo lugha inayotumika yamekuwa yakawa. Sasa na wewe hata ukiwahubiri watu ukiwafundisha usiongelee hayo. Ni mambo ya kawaida. Sasa niulize, kama ni ya kawaida, mbona watoto wetu wameharibika kiasi hicho? Je, ni kawaida hiyo? Ni kawaida? Ndio usishangae unaweza kumkataza mtu kitu kanisani umwambie hii njia usipite. Akifika nyumbani anakuta ndio kawaida na anaishi kama hao. Kwa sababu nyumbani ndio iko hivi. Lakini kanisani unasema tofauti na anavyoishi. Anakuambia mbona ni kawaida? Kwa nini? Amelelewa, ameishi na amekaa hivyo hivyo. Kwa hiyo anasema ni kawaida. Njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kawaida. Everybody is half naked. So ni kawaida dunia sasa hivi half naked. Au hata naked. Tunatembea tu tunaenda bila nguo. So it is normal. So don't talk these things. So wanataka kuambia hata pastor, hata mtu akija kanisani hana nguo. Just sikiliza tu kwa sababu it's normal now. So you want just to be normal, normal. So sasa barabarani tunaona hata mtu akija ofisini, akuja tu anavyotaka. Hata kama amevaa imefika nusu hapo. It's normal now. So it is normal. Na sisi tuanze kuhubiri normal. Sisi pia. Tafuta mtu wa kuhubiri normal. Nitakunyorosha. Nitakugonga mpaka utaachana, ama kama uachi urudi ulikotoka. Imekuwa nini? Kawaida. Marriage, watu kwenda nje ni kawaida siku hizi. Unazaa huko, unazaa hapa, unazaa pale. It is normal. Hata kama umeoa, unazaa tu huko na wasichana na hakuna shida. It is now normal in this life. Hata huyu alizaa mtoto wa secondary, na huyu alizaa na wa college, na huyu alizaa na mwingine pale namba 1, na amezaa na hapa hapa, na hapa pale amezaa jana. Sasa it's normal now. So kwa hivyo kila kitu kimekuwa normal. Hii tabia inazungumzia normal. Dunia imefikishwa hapa kwa sababu Mungu ameondolewa. Hapa hakutakuwa na mambo hayo. Madhabahu hii, huduma hii, Ukitaka normal tafuta kwingine. Not here. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes, not. Na ndio maana mtu akija tu, kijana tu akija akisikiliza hii kidogo, kesho anasema sitakuja. Atatoa sababu yake. Hawezi kuja, anasema hiyo hamna. Acha tuende ambapo wanasema Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yaani baada ya hapo mtabarikiwa, mtainuliwa, mtaenda Amerika. Yesu tusaidie. Pokea, umeanguka chini, umeamka. Yaani unataka muende mahali hapa kuna vituko. Toa zaka, utabarikiwa, utakuwa na mashamba mengi, wakati hata point huna. Hii kitu gani mnazungumzia kanisani? Alafu wewe unajua tu hapa ndio safi. Hapa usijaribu kuleta hii. Tutaisema ilivyo. Na uzuri wa hii ili neno nalihubiri, hata kabla hujaomba limekubadilisha. Linaingia, linachoma tu, unasikia umekuwa sawa. Kuna mtu hata hapa bila kuomba ameshakuwa sawa. Yaani unasikia tu I'm clean now. Now sasa nimekuwa clean. Eh? Sijui kama unasikia hivyo. Yaani nasikia tu hata kabla ya kuomba I'm just now holy. Unajua kuna mambo mengine ukifundishwa unakuwa mchafu kuliko ulivyoingia kanisani. Because you are just told nonsense. Hakuna kitu unaambiwa. Lakini sasa hapa nitakunyorosha njia. Na kwenye mtandao mtu anasikiliza mpaka comment anaacha. I'm not commenting. I'm just acha nisikilize tu alafu nizime. Kwa sababu sasa hapa nikisema na comment sijui kama nitaingia kwenye mtihani mwingine. Wamesema kila kitu kimekuwa kawaida. Eh? Na wewe pia unapanga kuzalia nyumbani kwa sababu ni kawaida. Hata mimi nikipata boyfriend mmoja na mimi nipate kamoja. No problem. Okay. Do it. Nimekufikia. Eh? Na mimi napanga niwe na 2 girlfriends tu. Maana yake in future 4 wives. Yaani unajipanga mapema. Normal. Now it's normal. Normal. Class 7 una girlfriend na boyfriend. Normal now. Au unacheza na mwalimu wako, your own teacher. Normal now. It is normal in schools. It is normal in schools. It is normal. Kwa hivyo wanataka pia kanisani na sisi tulete normality, tuilete hapa tuseme normal. Sitasema normal. Nitakufundisha hivi, ukisipoelewa hili nitakuita wewe kama wewe, nikwambie tena. Usipoelewa nitamuita na mtumishi wa Mungu aje tuongee. Usipoelewa nitakwambia, unaona huo mlango? Tafuta mbele. Tafuta mbele. Wakuambie normal hiyo unayotaka iko wapi? Na siku Yesu anakuja kuchukua kanisa, ndio utaelewa kati ya normal na kweli. Utaelewa kati ya ile kawaida na Mungu ni nani. Umeelewa nimesema nini? Imekuwa kawaida? Eti siku hizi ni kawaida? Imekuwa kawaida? Hata ukimkuta msichana hapa anacheza keyboard hana nguo, ni kawaida. Jaribu hapa. Nitakufuata hapa nikuje huko hivyo, utaelewa somo. Siku hiyo sio kwa jina la Yesu, fimbo. Clap you. Uelewe hapa ni kwa Mungu. Hatutakuwa kawaida. Mwambie mwenzako mambo ya kawaida hakuna kwa kanisa la Mungu. Mambo ya kawaida.
Mambo ya kawaida hakuna kwa kanisa la Mwenyezi.
Imekuwa kawaida watu kusikiliza muziki, si ndio? Si mnajua muziki eh? Earphone na simu imejaa muziki. Kuto, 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 kuto. Na alafu wanakuja kanisani hivyo hivyo, wanakuja kwenye ibada, wanaimba wakiwa wamejaa muziki. Hata akiimba maneno mnasikia huu ni muziki wala sio injili. Kwa sababu wamejaa takataka na wamesema it's normal kuendana na muziki na kuja kanisani na kufanya hivyo hivyo. It's normal now. Nataka nikwambie hakuna kitu kama hicho kwenye kanisa la Mungu. Mungu si wa kawaida. Atawapa watu raha. Na kwa kuhubiri hivi, God is going to lift me. Yawezekana mawe tatu isielewe, lakini si siku nyingi sana utaona nasafiri dunia kama vile kijiji. Why? Ukweli ndio unapeleka watu mbali. Lakini hii kudanganya watu, you'll just fall.
Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata watumishi wa Mungu waliosema ni normal katika makanisa yaliharibika sana. Wanang'ang'ana nayo kuyasaidia, lakini haiwezekani because ulifanya kila kitu kiwe kawaida. Ukasikia hawa waimbaji wa kwaya wanazini sana. Ah, kawaida. Hii ni mambo ya vijana. Hii ni mambo ya nini? Hii ya vijana tu wanafanya, wataacha. Okay. Unakuja kugundua kanisa zima limeoza mpaka watu wa mataifa wanakuambia hilo kanisa hatuwezi kuja. Sisi tungekuja lakini hatuwezi kuja kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nina mimba mbili hapo kanisani kwako. Na mimba nimewapa watu wawili. Na walikuwa wanakuja hapa baada ya ibada. Unaona sasa? Kwa hivyo imekuwa normal mpaka hata mataifa wanakuambia hatuwezi kuja kanisani. Niliwahi kwenda mahali kuhubiri. Hii mambo ya kawaida. Mtu mmoja akasema mimi siwezi kuja ibada hii. Nikamwambia kwa nini huji ibada? Mimi nimetoka taifa lingine, sio ilikuwa Tanzania. Akasema watumishi wa Mungu hakuna. Hakuna. Nikamwambia hakuna nini? Kwa sababu zinaa imekuwa normal mpaka hao wanaitwa wachungaji wanakwenda kwake na ni mjane wanazini na yeye. Kwa hivyo wakasema sasa kama hata umekuja mimi siamini kama wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikamwambia hapana, sikiliza ninachokihubiri alafu nimetoka mahali pengine. Wakambembeleza akaja, ndio akapona kwenye semina hiyo. Najaribu kusema nini? Hii mambo ya kusema normal, kawaida. Usijaribu kusema ni kawaida kwa wasichana. Unanisikiliza vizuri? Ni kawaida kwa wamama, ni kawaida kwa watoto. Ni kawaida. Kuna vitu akifanya John Paul, hakuna jina la Yesu. Na taandika fimbo na kuchuna mpaka nashikilia hivi. Inaitwa hakuna normal hapa. Anajua anachozungumzia. Hey. Mpaka asikie imeingia kwenye damu. Hii sio normal, naitoa. Sasa huwezi kusema tu kwamba ni normal, imekuwa kawaida, imekuwa kawaida. Na kama unataka kuwa mtu wa kawaida, jua Mungu hatakutumia. Umeharibu maisha yako. Mungu awabariki, tusimame katika jina la Yesu.